Awali ya yote, nimefurahi kufika hapa shule ya Sunrise leo. Nimekuja kumwona mtoto Mirabel ambaye wote mliona video yake ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii akieleza miradi ya umeme ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na mambo mengine, miradi ya umeme ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita kwa kweli imekuwa ikiendelea vizuri sana. Nyie wote mnafahamu juu ya mradi mkubwa wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere ambapo mpaka leo hii limeshafikia zaidi ya asilimia 99.82, lakini vile vile ni bwawa ambalo mpaka sasa hivi mashine nane zimeshawashwa, imebaki mashine namba 9 ambayo na yenyewe ipo katika hatua nzuri, itaingizwa hivi karibuni, na mradi huu tunategemea hivi karibuni pia utaenda kufikia tamati. Ni uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika kwa kweli. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye amejitahidi sana kuwekeza kwenye miradi ya uzalishaji umeme. Miradi ya umeme ipo ya aina tatu, iko ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji. Pamoja na miradi ya usafirishaji, ipo miradi ya usambazaji wa umeme hususan maeneo ya vijijini. Nyie wote mnafahamu Mheshimiwa Rais aliahidi ikifika 2025 atakuwa amefikisha umeme kwenye vijiji vyote 12,318, na ni kazi ambayo imefanyika vizuri sana na tumefikia tamati ya kupeleka umeme kwenye hivi vijiji. Kwa sasa mlimsikia Mheshimiwa Rais wakati wa mkutano wa wakuu wa nchi wa nishati wa Afrika ambao ulimalizika hivi karibuni akieleza azma yake ya kufikisha umeme kwenye vitongoji vyote ifikapo 2030. Tumebakisha vitongoji takriban 30,000 na miradi hii ya kupeleka umeme kwenye vitongoji inaendelea. Kwa sasa hivi tuna miradi ya ujazilizi ambayo inaendelea ambayo vitongoji karibia 4,000 vinapelekewa umeme, lakini tuna mradi mkubwa ambao unakuja ambao sio chini ya vitongoji 8,000 pia vitaanza kupelekewa umeme kwa mwaka huu. Kwa hiyo kipekee kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Maendeleo yote ya sekta ya nishati ambayo mnaiona ni kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweka commitment na amekuwa na uthubutu wa kutafuta fedha ili miradi hii iendelewe kutekelezwa. Na nyie wote mmekuwa mashahidi, mkitembea kwa vijijini, kila mtu sasa hivi anataka umeme. Ni kwa sababu wananchi wameona tija ya miradi ya umeme. Miradi ya uzalishaji, viwanda vidogo vidogo vijijini vinaongezeka kwa kasi, lakini vijana wanachangamkia fursa kupitia miradi midogo midogo ambayo inatumia umeme vile vile. Kwa kweli tuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu miradi hii ya uzalishaji sio tu mradi wa Julius Nyerere na sio miradi tu ya maji. Tunao mradi wa sola ambao uko kule Kishapu ambao pia ni mradi wa uzalishaji utaenda kuongeza megawatt kwenye gridi yetu ya taifa. Kwa hiyo kwa kweli sekta ya nishati iko inaendelea vizuri sana chini ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Tunaomba Watanzania tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kumwombea ili azma yake na nia yake ya kuitegemeza sekta ya nishati iendelee kuimarika.